Hakuna kijana atakayepata ruksa ya kumuoa mtoto wangu bila kuwa na nguvu. Nahitaji kijana mwenye nguvu. Kwa hiyo piganeni, atakayeshinda ndiye atakayemuoa mtoto wangu.
Nafikiri mmeelewa vizuri alichokisema mfalme. Piganeni, pambaneni mpaka toni la mwisho ili kumpata binti wa mfalme. Mwanamume asiyekuwa na nguvu za kutosha hawezi kumpata binti yake. Hivyo basi nimeruhusu pambano liendelee.
Yeyote atakayeshindwa mara tatu, huyo sio mshindi, na atakayeshinda mara tatu, atakayemdondosha mwenzake mara tatu, huyo ndiye mshindi. Huyu ndiye mshindi wetu.
Sawa kijana, umeshinda. Itabidi upambane mapambano mengine 11 ya ngome tofauti, ndipo utakapomuoa binti yangu.
Mbialo, nasikia umepigwa katika pambano la kugombania binti wa mfalme. Imekuwaje unapigwa kizembe namna hii?
Ni kweli ndugu yangu Kapela, ndio nimepigwa tena mbele ya mfalme. Ni jambo gumu mno kwangu. Naona kama kuna nguvu za kichawi zimeingia pale, sio bure. Maana pale tulipojaribu kupambana nimejikuta miguu yangu inanyong'onyea na kudondoka chini. Ila nakuahidi safari hii ya pili lazima ilete ushindi.
Mbialo, umejipanga vipi katika pambano linalokuja?
Nimejipanga vizuri, kiuchawi, kinguvu, nipo vizuri. Na kuhakikishia tu kwa safari ya pili ushindi lazima baki kwenye ngome hii.
Sawa Mbialo, hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha Mbialo, utukomboe katika ngome hii.
Usijali ndugu yangu.
Ugali wa leo.
Mwambie anavyosonga kiuchovu. Utasema umetoka shamba. Kumbe wala.
Njaa hiyo mwenzangu. Wandema mwenzangu.
Niambie Gati.
Umeonaje pambano la jana?
Mimi hata nisiongee maana ile pambano wewe ndio ulikuwa mwamuzi. Si ulilionaje?
Yaani sikutegemea kabisa kama Mbialo angepigwa. Na kwa jinsi mfalme anavyomwamini katika ngome yetu. Katuangusha kwa kweli.
Nakwambia kashatuangusha sasa, sijui mfalme ataamua vipi.
Tutaona itakayotokea, tuachane na haya yatuhusu.
Kwa kweli, malizia kupika tule tuenze kisimani.
Tuangalie ya kwetu. Sawa mdogo wangu.
Ugali wa leo kweli mtamu. Nakwambia nilivyokuwa usonga kiuvivu, mwisho nikajua utatoka vibaya.
Si unajua mimi bibi yangu kanifundisha masuala ya upishi.
Kwa mambo kama haya hata yanisumbui.
Kwa kweli hongera.
Asante. Na nilijua kabisa unavyopenda tembele. Nimekubahatisha.
Kwa kweli leo umeniweza, maana umenipikia vile vyote ninavyovitaka. Kwa ajili yako kula ushibe basi. Nakula mwenzi, hapa na njaa kwanza nile nishibe.
Sawa.
Mwanangu Roy, pambano la kwanza nafikiri umeshaliona. Sasa bado mapambano 11, na atakayeshinda pambano la 11 ndiye atakayekuoa wewe.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini baba, mimi naona kama tu unanilazimisha kunitafutia mchumba wa kunioa. Hivi baba, kama mamangu angekuwa hai, angekubali ufanye hiki unachotaka kukifanya?
Roy, mimi ni baba yako. Usiniambie habari za mama yako. Hatuko kwenye habari za mama yako saizi. Niko kwenye habari ya kuolewa wewe. Nimekwambia atakayeshinda ndiye atakayekuoa. Umenielewa?
Lakini baba, mimi unanikosea.
Toka hapa. Kwenda. Ananiambia habari gani? Ananikumbusha habari za mama yake huyu. Ha?
Mfalme, mfalme.
Kuna shida gani?
Na shida na mfalme.
Shida yako nini?
Nimekutana binti yake Loi. Zaka.
Tana.
Mfalme. Nimekutana binti yako Loi kwenye msitu wa Mkundi. Wanakimbia na mtu asiyeeleweka.
Mwanangu Loi.
Ndiyo mfalme.
Vijakazi. Vijakazi. Mwanangu Loi.
Zaka.
Tana. Mwanangu yuko wapi?
Alienda uani lakini hakurudi.
Hajarudi. Walinzi! Walinzi! Machata! Marcelo!
Zaka.
Tana. Nimepata habari. Mwanangu yuko kwenye msitu. Yuko kwenye msitu wa Mkundi. Nataka kabla ya dakika 5 mwanangu apatikane hapa. Mara moja kabla ya dakika 5 mwanangu apatikane. Unanielewa?
Sawa.
Kwenda. Wewe wasaidie vile vile. Kwenda. Kula nyama ya mtu. Mwanangu Loi. Mwanangu Loi. Takula nyama ya mtu. Tutafuna nyama ya mtu. Lazima apatikane mwanangu Loi. Lazima apatikane. Takula nyama ya mtu.